Na rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Nyankole. Leo nimekusogezea staili za uboo uliopinda. Kuna staili ambayo unatakiwa kuzifanya kama una uboo uliopinda. Mara nyingi watu wenye uboo uliopinda wanapoingiza uume katika uke wa mwanamke, unajikuta anapata maumivu, pia mwanamke anapata maumivu. Kwa hiyo nimeweza kusogezea staili ambazo unatakiwa kuzifanya pale unapofanya mapenzi kama una uboo umepinda. Kupinda kwa uboo ni somo lingine, lakini fahamu kuwa kuna staili ambazo unatakiwa kuzifanya kama una uboo uliopinda. Staili ya kwanza kabisa mwanamke ni kiubavu ubavu. Mwanamke anapashwa alale hivi, umeona? Alafu anapolala hivi na wewe unalala hivyo, alafu unaingiza uume. Lakini wewe hakikisha wewe mwanamke haukati mauno kwa sana. Yaani kwa huyu mwenye mwanaume ambaye ana uboo uliopinda, hakikisha huyu mwanamke haukati mauno kwa sana, kwa sababu utafanya mwanaume aweze kuumia zaidi. Kwa hiyo uume unapoingia unakuwa unatikisa kidogo kiuno, unatikisa kidogo, yani kana kwamba yani wakati kiuno sana unakata kiuno taratibu sana, ili mwenye uboo uliopinda aweze kupata raha zaidi, na wewe pia uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo na wewe mwenye uboo uliopinda unakuwa unaingiza uume, alafu unasubiria mpaka akate kiuno taratibu, yani unaingiza uume hivi, alafu unasubiria mpaka akate kiuno taratibu, alafu unarudisha, unaingiza hivi, alafu unarudisha mpaka anakata kiuno. Kwa hiyo ni staili ya kwanza ya mwanaume ambaye ana uboo uliopinda. Pia staili nyingine ni kijiko style. Staili ya kijiko style ni staili nzuri sana. Umeona? Ni staili ambayo inakuwa rahisi zaidi mwanamke kuweza kupata raha zaidi, na pia mwanaume ambaye una uboo uliopinda uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo jinsi unavyokuwa umefanya hivi, mwanamke, mwanaume unapoingiza uume, hakikisha unapoingiza uume unaingiza taratibu, ili usiweze kupata maumivu. Alafu ukishaingiza unasubiria mwanamke anaanza kukata kiuno taratibu. Alafu wewe mwanaume unaingiza taratibu, unarudisha, unaingiza taratibu. Kwa hiyo ni staili mojawapo pia nzuri sana kwa wale wanaume ambao wana uboo uliopinda waweze kupata raha zaidi. Pia staili nyingine ya mwanaume ambaye ana uboo uliopinda ambayo ni nzuri sana ni staili ambayo mwanamke analala hivi. Umeona? Hii ni staili nzuri sana. Mwanamke akilala hivi ni staili ya baba na mama, lakini hakikisha mwanamke umetanua miguu. Umeona? Alafu mwanaume anapoingiza uume, hakikisha unaingiza uume kwa taratibu. Lenga uke wake kwa ufanisi zaidi, alafu ingiza taratibu. Usiingize mpaka kwenye kikonyo au kwenye upinda ambao uboo umepinda. Unaingiza tu ulipoishia. Mfano uume umepinda kwa hivi, unaingiza mpaka hapa. Usiingize wote, utapata maumivu. Unaingiza mpaka hapa, alafu unaanza kupampu kwa hivyo hivyo, huku unachezea kisimi cha mwanamke. Utafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi, na wewe pia uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni style mojawapo ya kuweza kufanya mwanamke kuweza kufurahia zaidi tendo la ndoa. Pia style nyingine ya kuweza kufanya tendo la ndoa, hakikisha ni kifo cha mende. Kifo cha mende ni style mojawapo pia nzuri sana kwa mwanamke ambaye au kwa mwanaume ambaye ana uboo ambao umepinda. Kwa mwanaume ambaye ana uboo uliopinda, unaingiza uume mwanamke akiwa hivi. Hata ukiingiza wote, kwa sababu mwanamke ameshatanua miguu, ikiwezekana unatanua yote miguu wewe mwenyewe ili uume uweze kuingia kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kama una uboo uliopinda, staili mojawapo pia ni hii ya kifo cha mende ya mtanuo. Umeona? Hiyo ni staili mojawapo pia kuweza kumfanya mwanaume ambaye ana uboo uliopinda aweze kupata raha zaidi, na wewe pia mwanamke uweze kupata raha zaidi. Jinsi unavyokuwa unaingiza wewe mwanaume, usikate mauno sana. Yeye mwanamke ndiye anapaswa akate mauno ili aweze kupata raha zaidi na zaidi. Na pia staili nyingine ya mwanaume ambaye ana uboo uliopinda ni hii hapa ya kwenye kiti, Mwanamke anakaa hivi, alafu unaingiza uume, lakini hakikisha uingizi wote mpaka sehemu ulipopindia uume ndio unaishia. Kwa hiyo jinsi unapokuwa unaingiza hapo hapo unakuwa unachezea kisimi cha mwanamke, mwanamke atafurahia zaidi tendo la ndoa na ataenjoy zaidi. Lakini na wewe hakikisha wewe mwanamke unakuwa unakata kiuno kama hivi, Anapoishia, yani anapoingiza hivi, alafu akasubiria, ndio unakata kiuno. Utafanya mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Ni staili mojawapo ya kuweza kumfurahisha zaidi mwanamke katika swala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo hizo ndizo staili zaidi au nzuri zaidi kwa wale wanaume ambao wana uboo ambao umepinda. Tafadhali bofya neno subscribe uweze kujifunza staili mbalimbali za mapenzi katika channel ya Daima Kiganjani, na pia share video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi waweze kujifunza staili mbalimbali za mapenzi. Naitwa Isaac Nyankole. Asante kwa kunitazama, asante kwa kunisikiliza.